Hello, karibu katika kipindi chetu pendwa pendwa cha Fun Day. Kama kawaida yetu, na leo niko na mgeni wangu kijana makini sana. Nadhani wengi mnamfahamu, lakini kwa ambao hamfahamu atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Karibu sana Tee Mensa. Mambo vipi?
Poa poa sana.
Karibu jitambulishe.
Yeah. Mi kwa majina naitwa, majina niliopewa na wazazi wangu. Yeah, naitwa Khalfan Adam Lukamba. Lakini majina ambao wengi ambao wameniona walikoniona ninaitwa Trillion. BSS nilikuwa naitwa Trillion Thamani.
Okay.
Yeah, lakini kwa sasa hivi unaweza niita tu Trillion au T.
Okay.
Yeah, why Tee Mensa? Mimi na be inspired na Mansa Musa.
Mwanani?
Mansa Musa ni binadamu ambaye amewahi kumiliki utajiri mkubwa sana. Ya, ukiachana na wale wanaosimuliwa kwenye dini.
Okay.
Mwafrika kutoka Mali, umeona, ambaye sio kizazi cha zamani sana. Mansa Musa. Ya, ni binadamu ambaye amewahi kumiliki utajiri mkubwa sana ambao ukijumlisha top 10 ya matajiri wa sasa hivi, hela zao zote ukijumlisha ilikuwa ifiki hata nusu yake.
He.
Yeah, so
Kwa hiyo ndo amekuinspire wewe mpaka
anani-inspire. Mimi napenda vikubwa kwa kweli. That's why I'm a trillion.
Safi sana. Wakumbushe kidogo BSS mwaka gani kwa watu wakumbuke.
Yeah, mimi nimeshiriki BSS 2020 na 21. And nilikuwa breakthrough. Yani nilikuwa yani yule mtu ambaye nilitrend sana. Kwa sababu niliingia na jeneza. Kwa hiyo likawa ni tukio.
Okay.
Yeah.
Safi. Kwa hiyo Tee Mensa ni unaimba, si ndio?
Yeah, ni mwimbaji.
Tutajionea mengi. Lakini leo katika game letu nitamuuliza Tee Mensa au Trillion Thamani.
Yeah, call me T. I like when girls call me T.
Okay, o T. Nitaenda kumuuliza T maswali. Swali la kwanza mpaka la tano. Lakini apatie swali au akosee swali, lazima hii challenge hapa mbele aifanye. Challenge hapa mbele iko kama ifuatavyo. Chupa za huku ndani na chupa za huku juu zinafanana, lakini zimekaa tofauti tofauti. Kwa hiyo yeye akiwa anataka kucheza hii challenge, anatakiwa apatie chupa ya juu na ya chini ili aweze kujishindia 10,000 yake. Baada ya hapo swali la pili tena atalijibu, akilipata, akilikosa atacheza challenge. Tumeelewana T?
Yeah, tumeelewana.
Kwanza tuanze kwanza na introduction kidogo. Unaweza ukatusaidia labda mashabiki zako, muziki ni nini? Kwa uelewa wako muziki ni nini?
Mwalimu wangu wa THT ataniprove wrong leo. Mimi nilivyofundishwa muziki ni sauti.
Okay.
Muziki ni sauti zenye mpangilio maalum ambazo zinaleta maana.
Okay.
Ehe, maanake sio kwamba kila sauti. Hapana, sauti zenye mpangilio maalum ambazo zinaleta maana. Sasa uwezi ukidondosha sufuria au sahani chini pa inatoa sauti lakini sio muziki.
Sio muziki.
Ehe, lakini kama ile sauti itachukuliwa ikapangiliwa itakuwa ni muziki.
Okay. Ndugu wapenzi watazamaji, kama mlivyosikia muziki tumeambiwa na T.
Yeah.
Bila hiyo ilikuwa ni swali la introduction tu kwa sababu yeye ni mwanamuziki.
Yeah.
Tunaanza na swali la kwanza.
Okay.
Lakini kabla sijauliza hili swali, ningependa kujua kwanza kama hautojali. Ungeweza kushiriki na sisi wewe elimu yako imeishia labda level gani kama hautojali lakini.
Ah, it's okay.
Ehe.
Mimi kuna ka historia fulani waga kananiumiza nikikumbuka kwa sababu
Kafupishe tu.
Ya, nakafupisha. Yani ni mtu ambaye nitamani kuwa na elimu kubwa sana lakini mimi nimeishia form 5 karibia kuelekea form 6.
Wewe Elimu yani umefika elimu kubwa.
nikakatishwa.
Mimi najua utaniambia hata form 2, sijui form 1, sijui form 5. Hii swali linakuhusu kabisa. Ndugu mafans wa T, msikilizeni kwa makini hili swali. Mr. T, tunaomba tuambie what is civics?
Okay. Civics eh? Tumefundishwa form 1.
Okay.
I think it's a start of citizens and their rights, something like.
Umepatia.
Nimepatia?
Umepatia ndugu watazamaji, amepatia.
Okay.
Hata kama kwa sababu jibu halitakiwi kukaririwa. Kuna vitu tu akivitaja unajua kasha maanisha what is civics. Tunaenda kwenye game sasa. Ngoja niangalie chupa.
Uko nauliza swali la Kiswahili. Ni civics. Niko napenda Kiswahili. Okay.
Nimekupata lakini umepatia civics.
Okay.
Twende kwenye game. Patia chupa iliyoko juu na chini, ujishindie 10,000 yako. Hiyo unaiweka wapi?
Tulia dada.
Muda unakuishia, muda unakuishia.
Ah, kuna time limit.
Eh. Moja tu natakiwa uipatie. Umepata hizi hapa. Kwa hiyo chukua 10,000 yako hapo. Alafu nibadilishe.
Nipatia moja.
Eh, swali lako moja unamjishindia moja. Kila swali unacheza game moja.
Okay.
Swali la pili bila kupoteza muda.
Okay.
Wewe bila shaka wewe ni mwimba muziki, kwa hiyo unafahamu lebo tofauti tofauti, si ndio?
Yeah.
Za muziki.
Yeah.
Nikisema hivyo namaanisha wewe WCB lazima unaifahamu, si ndio?
Yeah.
Na lazima kwa namna moja au nyingine unaifuatilia. Ningependa Mr. T atuambie kirefu cha WCB.
Okay. WCB ni W ni Wasafi, C ni Classic, B ni Baby. Kwa hiyo ni Wasafi Classic Baby.
Wewe mbona unataka kuchukua hela zangu zote lakini? By the way, ukose usikose, lakini game lazima ucheze.
Okay.
Kapatia ni Wasafi Classic Baby. Twende kwenye challenge. Ah, mbona unafanya mara mbili?
Eh?
Mbona unarudisha rudisha kati mimi nishanyanyuka? Eh, umeweka wapi?
Ah, nilikuwa nataka nifanye hivi.
Amekosa. Kama unavyojionea amekosa. Tunaenda swali la tatu afadhali. Tunaenda swali la tatu.
Okay.
Mr. T.
Yeah.
Tunaomba tuambie jibu la hii kitu, hii kitendawili. Si mfupa, si nyama. Ni nini?
Hicho ni kitendawili kweli jamani.
Si, yani iwe msemo iwe nini nini, lakini si mfupa si nyama. Jibu ni nini?
Si mfupa si nyama itakuwa ngozi.
Amekosa ndugu wapenzi watazamaji, si mfupa si nyama. Ngozi si ni nyama? Ngozi inaweza ikakompea kama nyama.
Okay.
Si mfupa si nyama, jibu ni kucha. Kakosa swali la tatu. Tunaenda kwenye challenge tuone atajipatia 10,000 ingine. Here we go.
Kwa hiyo hizi zimekosea.
Wewe badilisha tena. He! Jamani.
Kama sijazila zote hizi sijui.
Hakuna hata moja aliopatia. Mpaka sasa hata unaweza ukaruhusiwa kuangalia kama hakuna gani. Mpaka dakika hii ameondoka na shilingi 10,000 yangu tu. Na tunaenda swali la 4, si ndio?
Okay.
La 4 linasema, uzuri, ulisema wewe ni mzuri kwenye Kiswahili.
Yeah, sawa tu. Ah, chochote unaweza niulize, Usijali.
Okay. Tunaomba tuambie kwa sababu mpaka ulipofikia hiyo level lazima hii unaijua. Tuambie nomino ni nini?
Okay. Nomino ni kiwakilishi cha jina.
Haijashiba bado. Kiwakilishi cha jina?
Yeah, yani panaposimama jina. Yani maana unaweza kusema nomino ni jina. Lakini kwenye Kiswahili kwa tuna yani panapowakilisha jina ndipo ndo maana ya nomino.
Kwa hiyo nomino ina aina, si ndio kwa maana hiyo?
Nomino ina aina? Ah, nomino ni Kiswahili kingine cha jina.
Okay tu. Okay, Hilo swala ngapi unasema?
Swali la ngapi ambalo Okay, yeah.
La nne ili eh? Umesema nomino ni nini?
Nomino ni jina.
Ni jina.
Yeah.
Au ni aina ya maneno yanayowakilisha majina?
Ya, ni maneno yote ambayo yanasimama kwa ajili ya kuwakilisha jina.
Jina au jina na nini na nini na nini.
Kwa mfano, Juma alienda kulima, si ndivyo?
tueleweshe wengine hatuelewi.
Juma, ili neno Juma ndo linalowakilisha nomino, yani ndo nomino, si ndio? Ehe, hivi vingine vina uchambuzi wake, lakini hapa kwa Juma ndo hii ndo nomino.
Okay. Kuna aina ngapi za nomino? Hapo umepatia hilo. Hii zote ni swali moja. Aina za nomino.
Aina za nomino. Hauwezi kusema aina za nomino. Kuna nomino, yani ndio. Ndio. Ukitaja utaniambia taja mfano wa nomino. Nomino ni majina, kwa nitataja majina mengi mengi.
Okay, naomba nikusaidie. Kuna aina nne za nomino. Kwanza kuna aina tano za nomino.
Ndio.
Ambayo nikusaidie au unataja?
Ah, nisaidie.
Kuna nomino za kawaida.
Ndio.
Kuna nomino za pekee.
Ndio.
Kuna nomino dhania.
Ndio.
Na kuna nomino wingi na nomino jumla. Naweza nikakufafanulia. Kwa sababu hiyo ya nomino umepatia ni aina ya maneno kweli ambayo yanawakilisha, yes, yanawakilisha majina, sehemu na nani.
Yani, majina.
Lakini kwenye nomino sasa ya kwenye aina sasa kwenye kawaida ndio inaweza ikawa labda kaka, dada. Pekee ndo jina sasa kama Tee Mensa, Dar es Salaam, Arusha. Dhania ndo kama usingizi, hasira, hizo nomino dhania. Nomino za wingi jamani kama maji, chumvi. Unaelewa?
Okay.
Alafu na nomino za kipekee, no, za jumla ndo kama jeshi, ukoo, koti amepatia nomino ila aina nimemsaidia, lakini all in all challenge anacheza. Here we go.
Bana, mbona?
Kwani unataka ule hela ngapi jamani?
Kwani nabadilisha mara moja tu?
Mara moja hizi patie. Lakini wewe tu na uchawi wako.
Hii mbona isije hapa?
Time up. Ndugu wapenzi watazamaji, naogopa.
Amepata mbili. Wewe. Na hiyo?
Hapana, huko umekosa. Huko umekosa.
Hamna kwingine?
Hapana. Ndugu watazamaji ni mashuhuri. Tunaenda swali
la tano.
La tano.
Sio lazima Kiswahili tu, hata lugha zingine, hata kwa sababu nyingine.
Tunaomba swali la tano utuelezee pesa zako au Music Vibe Awards wamekufikisha wapi? Wamekupa faida gani mpaka sasa hivi? Maana tulikuwa tunajua hizi, yani mtu tueleweshe mashabiki zako kidogo, maana hatukuelewa kilichoendelea.
Hicho kitu sikutegemea kama nitaulizwa hapa kwa sababu ni kitu ambacho bado hidden.
Lakini Lakini kama hauko tayari kujibu pia tunaweza tukalicancel swali, lakini mimi kama shabiki yako nilikuwa najua upo kwenye Music Vibe Awards.
Yeah, ni kitu ambacho nilikuwa natarajia kingeweza kuni step sehemu fulani, lakini kwa bahati mbaya hakikufikia final. Kwa hiyo yani hatukuweza kumalizia kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa. So sio vizuri kuzungumzia, pengine itakuja time nyingine kitakapokuwa kimekamilika sasa ndo tutakizungumzia.
Okay.
Mimi naomba hii tu skip tutengeneze swali lingine.
Music Vibe Awards na Trillion Thaman.
Okay.
Haya, tuende kwenye challenge yetu ya mwisho sasa.
Yeah.
Tufunge kipindi. Ndugu wapenzi watazamaji, kachukua 20,000 zangu. Tuone ili swali la mwisho atajipatia shilingi ngapi hapo.
Ah, ni naenda direct, hamna swali lingine.
Hamna swali lingine, hii ukimaliza tunamaliza kipindi.
Ah, nashukuru hamna swali linalohusu mahusiano. Maana sihusiani.
Oh my goodness. Oh my goodness.
Acha nikukule.
Oh my God.
Wewe. Na nyingine ipi?
Ah ah. Maswali yameisha na challenge zote tano umefanya na amejichukulia shilingi 30,000 jamani. Tee Mensa, unajisikiaje?
Ah, mimi najisikia vizuri kwa sababu ni trillion, unajua hela ina reflect hela.
Trillion, Umenikulia hela.
Mjiite majina yanayofanana fanana na vitu. Kama nataka kuwa msomi jiite bwana kitabu. Mimi najiita bwana hela kwa sababu napenda hela.
Safi, safi. Jamani, nimefurahi sana na leo katika time yangu ya furaha nilikuwa na T aka
Tee Mansa.
Yes, na challenge yetu kama hivi jamani, kajishindia 30,000. Hongera sana.
Asante sana.
Mpaka kipindi kijacho, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu comment yako ndo itazidi kutufikisha sehemu tunayotakiwa kuwa. Nashukuru sana, until next time. Tee Mensa, naomba uage watu wangu.
Huniachi na sikuachi, sikuachi na huniachi, huniachi na sikuachi, huniachi na sikuachi. Oh, ah. Yeah, that's so. Mimi naitwa Trillion aka T Mansa.
Yes.
Yeah, nilikuwa na mrembo Yuyu. Yeah, that's it.
Waambie akaunti zako.
Akaunti zangu mimi ni trillion_thamani. Instagram, TikTok, YouTube pia ni Trillion Thamani. Hivyo.
Okay. Until next time.
Yeah.
Bye.